Unawatamani?
Yaani hizi tano zilizopigwa leo hapa, yani nina ugwadu, nina ugwadu niwapige madunduka, nina ugwadu. Eh bwana, tumwachie Mwenyezi Mungu, lakini najua tarehe 16 nini kinaenda kutokea kaka. Nilikupa taarifa mechi iliyopita tuliongea hapa na Geita Gold. Inawezekana watu waliachukulia juu juu, lakini nilikwambia kwamba urejeo wa Bernard Morrison kwenye pitch kwetu una faida kubwa sana kwenye mechi 10 zilizobaki.
Ndio.
Lakini pia urejeo wa Profesa Nabi kwenye pitch una maana kubwa sana kuelekea kwenye mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Madunduka na kuelekea kwenye mashindano yetu ya kimataifa kwenye kumalizia malizia mechi 10 zilizobakia. Hilo ni jambo jema. Wamerejea na tayari ishara zinaonekana. Morrison leo amerudi, ameweka kambani goli zuri kabisa safi. Lakini urejeo wa Stephane Aziz Ki Magician kapiga goli bora la msimu leo, boom! Mwana ukome inaitwa ile mwana ukome. Kilomita kama kilomita 50 hivi kutoka katikati ya kiwanja. Kapiga boom, goalkeeper akashindwa kudaka. Yale ndo magoli ambayo Aishi Manula akisikia yanapigwa huwa anajivunja na hataki kurudi golini. Sasa kama alitaka kutania kukaa benchi, basi hii iliyomtokea leo mwenzie iwe ni ishara ya kwamba anatakiwa sio utani, ajue kwamba ni ukweli watu wako serious kupiga mabumu tu wanataka kumuua tarehe 16.
Sio Ni kama wao, kama kuna mechi ambayo wanaitamani dhidi ya watani wao ni hii hapa ambayo wanaonekana kuwa vizuri zaidi wakipata ushindi kwenye michezo kadhaa ambayo imepita. Striker wao kutumainiwa anaonekana kufunga mechi baada ya mechi. Jumapili mko nao
Kaka, kuna kufunga mechi baada ya mechi dhidi ya timu ndogo na kuna kufunga mechi baada ya mechi dhidi ya timu kubwa. Mayele anafunga mechi baada ya mechi kwenye mechi kubwa. Kafunga dhidi ya Madunduka mechi ya kwanza ngao ya hisani bao 1, kafunga dhidi ya Madunduka mechi ya pili ngao ya hisani bao 2. Aziz Ki kafunga dhidi ya Madunduka kwenye mechi kubwa dhidi ya 1-1. Sasa unanielewa vizuri? Jean Baleke hana records ya kufunga kwenye mechi kubwa. Kacheza dhidi ya Azam hana goli. Sasa hizi anaelekea kwenye mechi kubwa nyingine, kacheza mechi na Singida hana goli. Anafunga kwenye mechi dhidi ya Ihefu, timu ambazo ziko nafasi ya mwisho kule kushuka shuka kule kwenye ligi yetu, ndo anacheza nao, ndo anafunga magoli huko.
Buloya, Wydad, Raja, Raja, Raja
Lakini Fiston Mayele mpaka sasa ana goli 16 kwenye ligi kuu Tanzania bara, ndo top scorer, ndo king wa nchi yetu.
alipiga goli moja.
Mimi nakwambia Mayele alifananishwa na Meddie Kagere. Saizi Meddie Kagere tunavyozungumzwa yuko Singida anagaaga na upo wali mkavu.
kwa Singida.
Kafananishwa dhidi ya John Raphael Boko, sijui Boko, sijui Boko, Boko Haram. Saizi Boko watu hawataki hata kumsikia Madunduka wenyewe. Kafananishwa na Moses Phiri, saizi anakalia mkeka. Anafananishwa na Jean Baleke. Si ndio manake? Tarehe 16 Fiston Mayele atafananishwa na Israeli Mtoa Roho. Unamjua Israeli Mtoa Roho? Kazi yake ni kuua watu. Akipiga hat-trick pale kwenye uwanja wa Mkapa, Fiston Mayele, kuna watu wataaga dunia. Sasa wale watu ambao wataaga dunia ndo pale ambapo utagundua kwamba Fiston Mayele atafananishwa na Israeli Mtoa Roho. Asante sana madam wangu.
Bwana, hii ni picha ya Diarra.
Bwana, huu mzigo ni wa screen protector. Leo ulikuja hapa na Madam Mary kwa ajili ya kumpa zawadi goalkeeper wetu ambaye anashikia rekodi ya clean sheet nyingi kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu, ambaye anatetea zile gloves za goalkeeper bora wa msimu kwa msimu uliopita, ambaye alikuwa ni yeye kwa goalkeeper bora aliyeruhusu goli 8, na msimu huu anatetea gloves zake za kuwa goalkeeper bora. Kwa hiyo picha hii tulimletea ndugu yetu, lakini kwa uharaka wake wa kuondoka tumeshindwa kupata picha naye na kumpatia mzigo wake, lakini tuna uhifadhi na taarifa zimfikie screen protector kwamba mzigo wako upo na hauendi popote. Tarehe 16 bwana, ziba ile milango pale.
Jumapili.
Huu mzigo ni wa kwako. Yaani huu ni wa kwako na utabaki kuwa wa kwako. Kwa hiyo hii ni rekodi ambayo Aishi Manula sasa inabidi ajue kwamba huyu jamaa kaja kufundisha namna magolikipa wanavyotakiwa kuwa. La kwanza, goalkeeper lazima uwe na ball control. Goalkeeper lazima uwe na pasi nzuri. Hizi pasi tunazungumza pasi fupi fupi na pasi ndefu ndefu. Kuna mpira mmoja leo umepigwa hapa kaka na Djigui Diarra, watu walijua unaenda nje, lakini mwisho wa siku ukatua kwa mwanaume mbele. Namna goalkeeper anavyotakiwa kuwa. Tunawaambia watu kwamba unaposikia Pep Guardiola Yule coach wa Manchester City anahitaji goalkeeper, anahitaji goalkeeper ya aina ya Djigui Diarra. Kwa hiyo Aishi Manula, kama kweli uko serious kwenda kufundishwa mpira duniani, kwa sababu huyu ni mchezaji wetu wa kigeni, Manula yeye ni mzawa. Kama kweli yuko na malengo kama ya huyu mwamba kutoka kwenye nchi yake kuja kucheza kwenye nchi za watu, basi lazima uwe sweeper, usiwe goalkeeper tu.
Wanasema sawa, ubingwa mnaweza kwenda kuchukua, lakini lazima wawafunge watani, ndio heshima inakwenda kupatikana.
Kaka, nikwambie ukweli, tuna mechi 10 za mfululizo wa dabi za yetu sisi na wao.
Maliza na hilo goli.
Na wao ndo walikuwa wanasema kwamba dabi haina mwenyewe, yani huku mtaani wao ndo wanajitetea dabi haina mwenyewe, dabi haina mwenyewe. Mimi nawaambia na nawakumbusha, dabi zina wenyewe. Na ukitaka kugundua hilo, kawaulize Barcelona na Espanyol mwenye dabi yake nani, watakwambia. Kaangalie mechi ya Arsenal na Queens Park Rangers, dabi hiyo ya Uingereza ina mwenyewe haina mwenyewe, watakwambia ina mwenyewe. Liverpool na Everton wanajua dabi na mwenyewe. Na kwa sasa Tanzania dabi na mwenyewe kati ya Madunduka na Yanga. Yanga ndo mwenye dabi yake, kila siku wanakufa. Kwenye dabi 10 kapata matokeo kwenye dabi moja tu. Tena dabi yenyewe kapata matokeo tukiwa nusu. Nakwambia tukiwa nusu kiwanjani, Mukoko Tonombe kaondoka na red card. Ndio dabi alopata matokeo. Kwenye spirit ya watu wezi, kwenye vibe la kushangilia watu wezi. Sasa hivi tunajumlisha na kwenye kikosi bora saa hizi na uongozi bora wa kutafuta matokeo uwanjani hawatuwezi. Dabi na mwenyewe, na wasije kichwa kichwa, wakija kichwa kichwa tano zinawahusu za Kagera Sugar.
Tukutane Lupaso.
Tukutane Lupaso.